Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO: kupambana na umaskini kwa kutumia rasilimali. Tunaangazia njia mwafaka za kukabiliana na swala hili. Baadaye Tanzania kutakiwa kulipa mamilioni ya dola kwa benki moja ya Hong Kong kwa kukiuka makubaliano. Alafu kisha mtu kwao, tunaangazia namna Wamarekani wenye asili ya Afrika wanavyorejea nyumbani, kutakuwa na matokeo gani kiuchumi? Ni hivi punde. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hujambo popote ulipo, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo. So dakta, haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Dunia nzima leo inaadhimisha siku ya kuondoa umaskini duniani. Sasa kulingana na Umoja wa Mataifa, siku ya leo inaangazia uwezekano wa wale wanaoishi katika umaskini kuchangia na kutokomeza tatizo hilo pamoja na jamii zingine za mashirika kote duniani. Sasa takriban watu milioni 592 wanaishi katika umaskini duniani kote, huku bara la Afrika likiongoza katika idadi hiyo. Sasa watu milioni 428 kwa sasa wanaishi kwa chini ya dola 1.9 kila siku kulingana na Benki ya Dunia. Sasa kila dakika watu wawili wanajipata katika umaskini Afrika. Ikiwa hali hii itaendelea, kutakuwa na taswira ya watu 9 kati ya 10 wanaoishi katika lindi la umaskini kufikia mwaka wa 2030. Sasa Nigeria, Madagascar, Uhabeshi, DRC pamoja na Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizo na idadi kubwa ya watu maskini Afrika. Sasa taifa la Nigeria ndilo linaloongozwa na kutajwa kama kitovu cha umaskini duniani. Sasa zaidi ya watu 4 hutumbukia katika umaskini kila dakika nchini humo kulingana na Benki ya Dunia. Sasa kuondoa kabisa umaskini Afrika imekuwa ni ajenda ya muda mrefu. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora njia mwafaka ya kuweza kupambana na umaskini. Haya ndiyo mawazo yao.
Na imani kwenye kupigana na umaskini tunatakiwa kuweka kipaumbele kuongeza ukaribu na vyanzo vya maji safi, sana sana vijijini, kwa sababu kama ilivyo sasa hivi wanawake wengi na watoto wanashindwa kufanya kitu kingine chochote kwa sababu wanahitaji kutembea kilomita nyingi sana ili mradi kuweza kupata maji safi.
Kama uko na shamba na unajua unaweza panda kitu kama mboga, unaweza panda vitunguu, alafu baadaye unaipeleka sokoni, watu wananunua, inasaidia, unapata hata kama wewe ni bibi ya mtu pale na hufanyi kazi. Angalau jioni yake hautakuwa unangoja mwanamume akuletee pesa, utakuwa umetengeza pesa yako kidogo na itakuwa kweli kabisa unapunguza umaskini.
Tukijiamini kwa kutenda kazi, hakuna ambalo hatuwezi tukafanikiwa. Na pia serikali ikiimarisha sekta ya viwanda na pia izingatie biashara ndogo ndogo, watu wataweza kujikimu kimaisha.
Naam, kwa sasa tunaungana naye Africana Njuru ambaye ni afisa wa sera ya kampuni ya One.org, kampuni hiyo ambayo inafanya utetezi na kampeni za kupambana na umaskini. Karibu katika toleo la leo.
Asante sana. Asante.
Tunaona mataifa kama Nigeria, Madagascar, Uhabeshi ni mataifa ambayo yanavutia uwekezaji zaidi, lakini bado ni maskini. Hali au shida iko wapi?
Lazima niseme kwanza kwamba Nigeria na nchi zingine hazijaweza kupata uwekezaji wa kutosha. Nchi ambazo zimeweza kwa muda ambao umepita ni Afrika Mashariki. Lakini kwa swali ambalo umetoa, Nigeria na nchi kama Angola lina matatizo yani ya rasilimali kama vile madini na mafuta ambayo imeweza kuleta matatizo. Pia unapata kuwa ufisadi ambalo ni wimbo tumeimba kila wakati, linachangia sana kwa kuzorota kwa uchumi za hizi nchi. Ndio.
Njuru, tunaona mataifa mengi barani Afrika yanawekeza zaidi katika miundombinu, kutengeneza barabara, ujenzi, lakini yanaingiza mataifa haya katika lindi la madeni.
Ndio.
Tuwekeze wapi ama tuangalie wapi kwa kuwekeza zaidi ili kuhakikisha kwamba Shukisha umaskini?
Kuweka pesa hadi kwa miundo mbinu sio mbaya. Kwanza inasaidia sana kiuchumi. Lakini pia lazima tuangalie wananchi pia wameangaliwa. Kwa hayo namaanisha kwamba wamepata maji, wamepata nyumba, wamepata salama, elimu pia. Haya ndio mambo ambayo tunaangalia na tunaangazia tukisema umaskini na umaskini uliokithiri. Yaani umaskini unapata mtu anaishi chini ya dola 1.9.
Naam.
Na hayo ndio maana tunaangazia haya.
Suluhu iko wapi ili kuweza kumaliza umaskini kama ipo?
Kuna suluhu nyingi na tuko nazo. Lazima suluhu zitoke kwetu Wanaafrika. Moja yayo ni kupata ajira kwa vijana na pia wamama na wasichana wasaidike. Lakini pia serikali ikipata haya madeni na pia ikipata suluhu ambazo wanatuletea, lazima wahusishe wananchi pia. Wawaulize nini wanachohitaji na pia wajibike na watueleze vile ambavyo wanatumia rasilimali zetu. Ndio.
Shukran sana Njuru.
Asante pia.
Kwa sasa tupe macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo huduma za intaneti zinazotolewa na kampuni mbili nchini Sudan, Sudani na MTN zimekatizwa baada ya nyaya za mitandao kukatwa, huku huduma zinazotolewa na kampuni ya Zain zikiathirika kwa 50%. Vyombo vya habari nchini humo vinaripoti kuwa nyaya za kuunganisha mitandao zilizoko mashariki mwa nchi zilikatwa. Mahakama ya usuluhishi wa migogoro iliyo chini ya Benki ya Dunia imeagiza Tanzania kulipa dola milioni 185 kwa benki ya Standard Chartered ya Hong Kong baada ya kukiuka mkataba wa kawi waliotia saini nao. Uamuzi huo unaongezea shinikizo zaidi kwa Tanzania ambayo tayari inakabiliwa na madai mengine mawili sawa na hilo kutoka kwa wawekezaji. Bei ya mkate nchini Zimbabwe imepanda kwa 60% Jumatano wiki hii kutokana na kuongezeka kwa gharama ya uzalishaji. Kulingana na Muungano wa Taifa wa Waokaji, hatua ya kupandisha bei ya bidhaa hiyo ni kuwakinga wafanyabiashara dhidi ya mfumuko wa gharama ya maisha inayoshuhudiwa nchini humo kwa sasa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde kurejea nyumbani kwa Wamarekani wenye asili ya Afrika na matokeo yake kiuchumi. Tukisonga mbele ni kwamba nyumbani ni nyumbani tu, hata pawe kichakani. Ni maneno ambayo mara nyingi hutumika na watu waliohama nchi zao kwa sababu mbalimbali ikiwemo machafuko, njaa ama hata kutafuta ajira. Ni suala la dunia nzima. Sasa katika wakati ambao Marekani inashuhudia migogoro ya aina mbalimbali ikiwemo uchumi, siasa za Rais Trump dhidi ya wahamiaji, raia wengi wenye asili ya Afrika wameanza kufikiria kurejea nyumbani. Mwaka 2019 ilitimia miaka 400 tokea biashara ya utumwa kuanza Afrika. Sasa mwaka jana Ghana ilianzisha kampeni iliyoitwa The Year of Return, yani mwaka wa kurejea, ikihamasisha Wamarekani wenye asili ya Afrika kurejea makwao. Hii sio mara ya kwanza kwa Ghana. Itakumbukwa kwamba mwaka 2000 bunge la Ghana lilipitisha sheria ya kutambuliwa kwa uraia pacha ili kuwaruhusu watu wenye asili ya taifa hilo ambao wanaishi katika nchi zingine kuweza pia kuwa raia wa Ghana. Katika sensa ya hivi karibuni ya Marekani inaonyesha kuwa kuna watu milioni 42 wenye asili ya Afrika ambao ni asilimia 13.6 ya idadi ya watu nchini Marekani. Sasa nilizungumza na Dan Ngugi ambaye ni mwongozaji wa watalii kutoka kampuni ya Worldview, na kwanza anaanza kwa kunielezea ni kwa namna gani kurejea kwa watu wenye uraia wa Afrika Magharibi kunatoa fundisho kwa Afrika Mashariki.
Jambo ambalo ningeweza kusema ni kwamba wanaokuja hapa inamaanisha ya kwamba kunacho walichotamani kuwa nacho hapa Afrika, na wakilinganisha na experience wanazo huko Amerika, wameweza kuona kuna kitu ambacho hawawezi kukipata huko, na ndio sababu wanaona heri waweze kurudi nyumbani. Na nyumbani wanapokuja wanafuraha kwa sababu wanaweza kuwa na identity na Waafrika wenzao, wanaweza kuingia katika tamaduni za Kiafrika na pia wanaweza kukaribishwa nyumbani kwa kijumla.
Kumekuwa na shinikizo la serikali za bara Afrika kuweza kuuza bara Afrika kama mahali ambapo kuna vivutio zaidi.
Bara Afrika linaweza fanya nini zaidi kuhakikisha kwamba tunapata watalii hawa?
Ingekuwa vizuri sana hasa kwa viongozi waweze kufungua mipaka ya nchi zao, waweze kuonyesha watalii hasa hasa wale walio na kiasili ya Kiafrika, kwa sababu wako na experience ngumu sana katika hizo nchi ambazo walizo. Lakini sasa wakiweza kufungua mipaka na pia waweze kufungua opportunities za hawa watu kuja kuwekeza, itaweza kuwa kivutio kikubwa sana kwao.
Raia wa bara Afrika wafanye nini? Maanake kuna ujio mwingi sana wa watu wenye asili ya Kiafrika kutoka nje wanakuja hapa barani Afrika. Wafanye nini ili kuweza kuchukua hiyo nafasi ama fursa ya kuweza kuchuma hela kutokana na hawa watu ambao wanatafuta asili yao hapa barani?
Hasa kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi sana hapa Afrika ya kupata ajira, na unapata vijana wengi hawana makazi. Sasa wanapopata wekezi kama hawakija, inabidi waweze kuchukua hii kama opportunity ambayo itaweza kuwaweka katika level nyingine ya maisha yao.
Hayo kando. Biashara barani Europa zinajitayarisha kukabiliana na hali ya baada ya tukio la Brexit ambapo Uingereza itajiondoa kutoka kwa muungano wa Ulaya. Je, hii itakuwa na athari gani kwa biashara ya maua yanayokuzwa kwingineko barani Europa na kisha kuuzwa Uingereza? BBC imefuatilia safari ya maua kutoka Uholanzi hadi Uingereza.
Huyu ni Chris. Yeye huingiza maua nchini na kuyauza katika sehemu mbalimbali, hususan magharibi mwa Uingereza. Asilimia 60 ya maua yake huyaagiza kutoka Uholanzi.
If there's a no deal, we've got to work in a different way. So not only
Lakini ni kwa namna gani Brexit itarudisha nyuma biashara yake? Kufahamu zaidi, tunafuatilia maua yake yaliyoagizwa kuingia Uingereza kuona mchakato mzima ukoje. Kwanza, Chris huagiza maua yake yakiwa Uingereza. Maombi yake hupokelewa kwanza nchini Uholanzi, kisha moja kwa moja kwa msambazaji wake. Uingereza hununua maua ya thamani ya dola takriban bilioni 1 kila mwaka. Huu ni mnada mkubwa zaidi wa maua Ulaya, na wauzaji wanahofu juu ya swala hili.
We're worried.
Tuna wasiwasi mkubwa kuhusiana na swala hili. Bado tuna shughuli nyingi za kufanya na huenda ikaathiri sana muda wa usafirishaji.
The transport time.
Lakini baadhi ya watu tuliozungumza nao wanaona Brexit kama njia mbadala ya kukuza biashara ya maua ya Uingereza. Tulikutana na mfanyabiashara mdogo kusini magharibi mwa Uingereza ambaye ananunua na kuuza maua.
I think we need to open our eyes a little bit.
Nafikiri tunapaswa kufungua macho yetu zaidi hapo Uingereza, na ninaona kile kinachozalishwa kihalali kabisa. Maua unayoona hapa yote yamelimwa Cornwall na haya mengine yanaota katika pwani ya Sicily.
They are grown in the
Baadhi ya wakulima wa muda mrefu wanasema kuna dalili ya wazo hili kuwezekana, lakini litahitaji muda mrefu kulifanikisha.
Endelea kuweka miadi nasi. Adios.